Zangu, nataka niwanusuru nyie pamoja na nafsi yangu, na hii ni amri ya Qur'ani. Allah anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini nyie, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto wa Jahannam, kwa sababu moto huo kuni zake ni watu na mawe. Katika moto huo kuna malaika wakali mno wenye nguvu. Wao kazi yao ni kutekeleza yale yote ambayo Allah amewaamrisha. Wakisema wakutie unyororo mdomoni, utokee sehemu za siri, wakutupie Jahannam, huna lugha ya kuwaambia ili wakuachie wasikufanyie hivi. Huna lugha hiyo, huna rushwa ya kumpa malaika huyo. Mwenyezi Mungu anasema ni wakali na wenye nguvu. Ndugu zangu Waislamu, mimi binafsi leo katika muhadhara wa Ikwiriri, Rufiji, mkoa wa Pwani, najitolea kuonyesha matendo yanayofanywa na waganga mushirikina na wapiga ramli kwa ujumla wao, ili kuwatoa nyinyi kwenye imani ya Allah, mkafie kisakoni na hirizi zako nane, siku ya kiyama uingie motoni. Leo nataka niinusuru nafsi yangu, lakini pia nikunusuru na wewe ndugu yangu Muislamu. Tuwe tayari inshallah, tuwe tayari inshallah. Jambo la mwanzo ndugu zangu, nimesema ramli. Ramli ni chanzo kikubwa cha fitina. Kuna watu leo hawazungumzi na wazazi wao. Kuna watu leo hawazungumzi na jirani zao. Kuna watu leo hawasemi na wadogo zao waliokaa katika matumbo pamoja, kwa sababu walienda kwa waganga na mganga akamwambia anayekusumbua ni fulani, nduguyo uliyezaliwa naye, na yeye akakubali hilo. Sasa wamenuniana na ndugu yake waliokaa tumboni kwa zamu kwa mama yao, hawazungumzi, wamekata udugu, maskini ya Mungu, hawasaidiani, hawatembeleani kwa sababu ya mganga mushirikina. Lakini baya zaidi, ndugu yangu Muislamu, kuna mtu leo hazungumzi na mzazi wake wa kiume. Baya zaidi kupita hilo, kuna mtu hazungumzi na mama yake aliyemweka tumboni miezi 9, akamuhangaikia, akapata dhiki, akamlea kwa tabu, mpaka leo amekuwa barobaro, hata msaada kwa mama yake hapeleki, kwa sababu alikwenda kwa mganga, akampigia ramli, akamwambia anayesababisha kuyumba kwa maisha yako ni mama yako aliyekuweka tumboni miezi 9. Inna lillahi. Mama yako wewe, mama, laiti tungelijua thamani ya mama, wallahi kila mtu angepupia kumtendea kheri mama yake. Wallahi ndugu yangu, kijana mwenzangu ambaye waganga wamekudanganya, leo unashindwa kumsaidia mama yako. Mkeo kabati lake la nguo limejaa mpaka juu, mama yako anashindia kaniki kijijini, nguo nyeusi ikichafuka haijulikani, ikitakata haijulikani, na akipiga simu unamwambia hali ni ngumu. Kumbe kuna mganga amekudanganya, amekwambia mama yako ndiye anayesababisha machovu yako na hali zako ngumu, na ndiye anapelekea mpaka wajua watoto zako wanakufa. Subhanallah, bila kujua nawe umeamini hilo. Leo umepoteza mawasiliano na yule aliyekutunza miezi 9 tumboni mwake. Roho huwa inaniuma sana nikimjadili mama, lakini niseme ukweli, wewe kijana, wewe binti ambaye huna heshima wala adabu kwa mama yako, naomba jirekebishe kabla kaburi halijafika kwako, kwa sababu mama ana thamani kubwa katika hii dunia. Wallahi ana thamani kubwa, ana thamani kubwa sana. Mama yako ulivyokuwa tumboni, mpumbavu wewe, ndiye ulikuwa unamtia dhiki. Akisikia harufu ya wali kwake ndiye kichefuchefu, akisikia harufu ya nyama ndiyo anatapika sana, harufu nzuri ya perfume kwake yeye ni shida. Lakini mama yako huyu ilifikia mahala mavi ya mbuzi ya Funga kwenye pindo la kanga yake, akinusa kwake yeye ndiyo burudani na udongo ndio chakula chake. Mpumbavu wewe ndio ulikuwa ukimtia shida hii. Leo umekuwa barobaro, maskini ya Mungu, humsaidii mama yako. Subhanallah. Sasa waganga mushirikina wametufikisha mahala hapo. Kuna watu hawatembelei wazazi wao kwa ajili ya ramli. Leo nataka nionyeshe siri ya ramli, semeni inshallah. Nanyi pia mjifunze mpate kujua nini kinachofanyika ndani ya ramli. Naomba mdogo wangu Sheikh Rubega, nenda kwenye gari mlango wa mbele, draw ya huku. Funguo si nilikupa? Aha, ndo hivi. Kumbe ulichukua, mashallah. Safi sana. Naomba mtu mmoja mwanamume aje inshallah. Kijana mmoja aje. Nataka nikuonyesheni ramli live, semeni inshallah. Hapa hapa live, njoo shehe wangu. Ramli ziko nyingi ndugu zangu, na kila siku zinavumbuliwa ramli mpya. Naanza na ramli ya kibuyu. Panda hapa juu baba. Ramli ya kibuyu hii. Tunaonyesha aina za ramli, ndio somo letu la leo. Somo letu la huyu baba nimemleta hapa. Nianze na ramli hii kwanza, maanake mpya hii bado haijaanza kutumika sana. Hem, shika baba hii, sogea hapa. Shika hapa. Jina lako nani?
Naitwa Sheikh Yusuf Pitekwa.
Anaitwa Sheikh Yusuf Pitekwa. Asante Sheikh Yusuf Pitekwa. Naomba shika hapa juu mwisho kabisa kwenye nyuzi. Yeah. Jamani, hii mnaijua? Inaitwaje hii? Tunguli. Lakini tunguli ni jina la kutishia watu la kiganga. Hichi ni kibuyu, asili yake tunda linaitwa mung'unya. Sawa eh? Wao wakatunga tunguli kutishia watu na kuiaminisha kwamba inafanya kazi. Lakini hili ni mung'unya. Mung'unya ni ndugu yake, kaka yake anaitwa boga. Mung'unya na boga ni kiumbe na kaka yake. Manake vyote havina maana. Kila asubuhi saa 4 njaa kama kawaida, au sio? Ndio kawaida ndugu wa jamaa. Shika hapa juu sasa. Juu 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 ya uzi. Hapa hapa. Shika hapa. Usiogope sasa, umekujaje? Ukikiangusha unapotea, shauri yako. Usiogope sasa, anatetemeka balaa. Geukia mbele watu waone. Usiachie hapo. Jamani, angalieni sasa hii. Hiki mnakiona nini? Kioo. Hichi ni kioo. Hiki ni kioo. Mganga baada ya kupandisha majini ama asipandishe majini yake, anavyofanya anafanya kama ifuatavyo. Wazee, muangalieni kwanza kijana wenu amekuja, kajukuu kenu haka kana shida, mambo yake yameharibika. Zamani alikuwa na nuru ya kupata pesa, siku hizi mambo yake yamekuwa magumu sana. Hata akiuza machungwa mpaka yaoze aache. Sasa hivi ameuza vitunguu mwaka 40 mpaka wanamuita mzee mzee vitunguu. Yote maharibiko yamempata kwa ajili ya kile ambacho nyinyi leo mtakieleza. Muangalieni alafu mtazameni. Je, shughuli yake mtamkubalia kuifanya? Uf, uf, madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Mganga anaongea maneno hata mwenyewe hayajui, ili mradi tu akuzugezuge uone kuna jambo fulani linafanyika. Si nimeeleweka eh? Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga mwanga shilanga. Sasa tunaangalia, je, wazee wamekubali kumfanyia shughuli yake ama hawajamkubali? Kama wamemkubali, tunguli hii akiiweka hapa inase itulie. Kama hawakumkubali basi itagoma hii. Na mashu taratibu, fanya kama unaiweka, lakini usiachie uzi juu. Vipi?
Achia.
Usiachie, usiachie.
Imenasa, imenasa.
Ime nini?
Imenasa.
Nyanyua taratibu. Umekubaliwa baba. Wazee wamemkubalia na jambo lake watafanya. Lakini shida sisi kubwa hapa, kabla ya kumfanyia tiba yoyote, wazee watuambie nini kinachomsumbua hasa, kinachomsumbua ni nini? Wazee, mkagueni kijana huyu katika mwili wake wote. Tulia baba, Tunguli yangu usiangushe huko. Ukiangusha hiyo unapotea.
Mtazameni wazee, nini kinachomsumbua huyu mzee? Mwaka wangapi huu bado hajapata ushehe wa wilaya? Naye kasema shehe bure hivi hivi, hapana. Haya sasa wazee, tuambieni nini kinachomsumbua? Ni kudura ya Allah ama uchawi? Kama ni kudura za Allah, tunaomba tunguli hii inase kwenye kioo kama ilivyonasa mwanzo. Lakini kama ni uchawi, basi tunguli igome. Ikigoma tutajua ni uchawi. Teremsha taratibu, usiachie, taratibu taratibu taratibu. Hudadadeke uchawi baba. Tunguli inagoma kukaa. Ndugu yetu, kinachomsumbua nini? Tuendelee kufukunyua, tuache? Haya, tumtafute anayemfanyia uchawi nani? Wazee, tuambieni sasa. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Nani anayefanya tukio hili katika maisha yake? Nani? Ni nini basi wanachogomea? Haya wazee, tuambieni kama anafanyiwa uchawi na nani? Mwanamke, mwanaume? Kama ni mwanamume, naomba tunguli isikae hapa juu kwenye kioo, lakini kama mwanamke, tunguli ikae itulie kama ilivyotulia mara ya kwanza alipotambuliwa. Naomba weka taratibu taratibu.
Imekaa.
Nyanyua. Baba anasumbuliwa na uchawi na mchawi mwenyewe ni mwanamke. Jamani, tuendelee kufukunyua tuache? Jamani, jamani, sije tukamkamata mama mzazi itakuwa shida. Baba, tuendelee au inatosha?
Inatosha.
Tuseme la ilaha illallah. Bwana mkubwa anaogopa. Sasa ukafukunyua mwisho ukapasua jipu la nyumbani. Sasa hii inamtia dhiki kidogo, anasema inatosha. Bwana, mimi naomba kwa sababu tunaonyesha tu, usiogope, sawa? Acha tuendelee tumalizie. Sawa?
Inshallah.
Amekubali, nimembembeleza. Sasa wazee, tuambieni basi. Mwanamke, dada zake, shangazi zake, wa ndugu zake, nani? Mtazameni mtuambie. Waganga noma. Hapa kama hujapewa siri yake si mnaliwa hii. Uongo. Unatoa hela utoi? Unatoa. Haya wazee, tuambieni sasa. Nani? Kama ni mwanamke, dada yake au ukoo wa mama yake? Tuambieni, dada, mama, dada zake au mama yake au mama zake. Kama ni dada zake, naomba tunguli inase hapa juu itulie. Lakini kama aliyemweka tumboni miezi 9 ndio wanacheza mchezo huu mpaka jamaa amekuwa mwembamba na mnii macho kumchuzi mkono kuubwabwa. Jamaa alikuwa mnene sana zamani huyu, kama namjua vile. Alikuwa mnene sana, alikuwa na kitambi. Siku hizi kakonda bwana. Nani anayefanya shughuli hii? Kama ni dada zake, naomba tunguli igande inase. Kama ni mama yake mzazi, naomba tunguli isikae. Taratibu, usiachie, taratibu. Toba. Toba. Takbir. Nilikwambieni jamani, itazua ugomvi. Bwana mkubwa, kazi hii kafanya mama. Tuseme la ilaha illallah. Sasa ndugu yangu, naomba nisaidie kitu kimoja. Simleti mtu mwingine kwa sababu tayari nishakuumiza roho yako. Lazima nikuingize kwenye tukio la pili la haraka. Tukio la kitu kinaitwa chuma ulete. Siku hizi kuna waganga pia, kabla hizi sijawatafsiria, sasa hivi kuna waganga pia wanawashawishi watu kwamba wana dawa za kuwapa ili wapate chuma ulete, wavute hela majumbani. Sasa na mimi nataka nimvutie hela kidogo huyu jamaa, Angalau akanywe soda kwa hiki ambacho leo amekipata hapa uwanjani. Nyinyi mnasemaje? Nyinyi mnasemaje? Aitikia sawa, alafu hela zenyewe nachukua kwenu huko huko. Aya. Jamani, hichi ni kitabu. Angalieni. Kitabu hiki ndani kuna karatasi. Hem, zichambue ziko ngapi? Chap chap.
1, 2, 3, 4, 5.
Ziko ngapi?
5.
Jamani, hizi karatasi ziko ngapi? Weka hapa. Sasa hivi hapa jamaa apate pesa huyo. Weka. Dawa ya chuma ulete, mganga anasema amekuja kwenu kuwaletea dawa ya chuma ulete. Anafanyaje? Anachukua hela kutoka huko. Naombeni shehe, unataka pesa gani? Rangi gani? Labda rangi, chagua rangi tu.
Msimbazi.
Wewe tuseme la ilaha illallah. Bwana, kumbe nyekundu nyekundu zinapendwa eh? Baba anataka Msimbazi. Wangapi uwekewe wangapi?
Inshallah hata watano si
Bwana. Kahesabu zile karatasi tano na yeye anataka watano, sio mbaya. Wazee, naomba mnichukulie fedha huko, mniletee hapa. Sasa hapa kama huyu mganga ana maneno yote ya kikabila anasema hapa. Mfano haya kucha kuchele kwa mlungu kwema ajali kaja muhalala wanao makoro kimbirira imvula gwegwe mkiwa disiyo yokali kila ugenda chibolegene oh dawalaga uye gumlalo. Mganga au wachai wenyewe akishafanya namna hiyo tayari anavuta anavuta anavuta, akimaliza kuvuta anasema sasa ni wakati wa kukupa kile ambacho chuma ulete umetuletea. Sawa, tushachuma kwa watu. Dada yangu hapo ulipokaa, baadaye jiangalie ulikuja na shilingi ngapi, au jiangalie kabisa basi. Mwingine ataje hilo hana, lakini anajiangalia. Haya sasa wazee tuna haya tuangalie, je, wamekupa tano, umeomba nyekundu nyekundu. Wazee nyekundu nyekundu. Huyu bwana aliomba huyu bwana
ipo.
Anasema ipo, mziokote kwanza. 1, 2, 3.
4, 5.
Takbir! Jamaa nazali. Usiweke sasa zitachukuliwa wewe vipi? Jamaa amepata bahati leo. Wazee wamempa fedha. Hii inaitwa chuma ulete. Pesa mmetoa nyie zimekuja hapa. Wengine wanasikitika wameshaamini maskini. Labda kwa dakika chache ambazo zimebakia nimalizie kwa kuwatafsiria mambo haya mawili leo. Semeni inshallah. Kesho nitaongeza ramli ya mwisho. Semeni inshallah. Jamani, pesa hizi tunaweza tukampa huyu bwana aondoke nazo akatumie, lakini zinaweza zikarejea kwenye makaratasi kama mwanzo. Cha msingi ili tumpe pesa hizi, jambo la mwanzo lazima tumpe mtihani afanye. Akifanya mtihani huo, kumbe mganga anatumia mbinu hapo usipate hela. Anazirejesha hapa, baba, hizi pesa ili uzipate tunaomba kuna maneno useme. Shika hichi kitabu. Ehe. Nakupa mtihani kidogo tu. Ukisema, ukiweza kusema maneno hayo, mfano hata jina langu tuweze kulitamka jina langu vizuri, bwana, basi hizi pesa zinakuwa za kwako, sawa? Utarudia jina langu mimi na la ukoo wangu, sawa? Mimi naitwa Jafar ibn Abdurrahman ibn Abdurrahim ibn Karim ibn Ismail Muhammad ibn Kinanata ibn Khuzaimata ibn Mudrikata ibn Ilyasa. Unaweza kurudia?
Nimechemka.
Tuseme la ilaha illallah. Unaona walivyokuwa wajanja? Kwa kuwa ameshindwa anasema sasa umeshindwa. Wazee, rudisheni pesa za watu. Boom. Anafungua kitabu, baba, mikaratasi yako hii hapa.
Tuseme la ilaha illallah. Lakini mnajua nini kilichofanyika hapa? Hamjui. Naomba nikupeni siri hii ili kuwanusuru na kuwaokoa nanyi katika utapeli na kuwaamini waganga mushirikina waongo, wengi waongo. Ndiyo kilichofanyika hapa ni ujanja wa kawaida kwenye hii chuma ulete. Naomba tu kitu kimoja, kuna wajanja wajanja wamekaa hapa, kazi yao kukopi na kupesti. Naomba nikuwapizeni, nafundisha kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya la ilaha. Atakayejifunza hapa kwa ajili ya Mungu, akaenda kijijini huko Utete, akaenda kutafuta watu ili awatapeli walau shilingi 1000, Mwenyezi Mungu amtie laana kuanzia leo katika maisha yake. Kwa shilingi 1000 hiyo imtie umaskini, afe maskini, pangu pakafutia mchuzi, macho kumchuzi, mkono kubwabwa, hali ngumu, na akifa hata sana mchango pia ukosekane. Semeni amin, semeni tena amin. Na dua hiyo kwa walioitikia na walionyamaza kimya, semeni amin. Sasa jifanya mimi nyamaza kimya, sijaitikia umo. Najua ujanja wenu umo. Nini kimefanyika? Angalia kwa makini sasa. Mganga huyu, hiki kina kitabu hichi kinaitwa Kolombo. Kazi yake kudanganyia watu ili kupata pesa zao. Hizi pesa ziko humu humu na hizi karatasi ziko humu humu, lakini zilikuwa wapi? Angalia kwa makini. Weka hapo. Kitabu kinafungwa namna hii. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Anachukua akiweka, akisema akifungua kwa nguvu namna hii, ukigeuza, ukitoa namna hii, unakuta mihela. Lakini kilichofanyika hapa ndugu zangu ni ujanja wa kawaida. Kumtajisha jina langu huyu ili ashindwe kutamka tu, ili akose hizi pesa aziache, kwa sababu pesa hizi za kwangu kweli. Sasa akizichukua itakuwaje unafikiri? Sasa kutumia ujanja unampa mtihani ambao hato uweza. Lakini kitabu hiki sio, ni kitabu kimoja lakini kina pande mbili. Ukifungua upande huu, upande huu unajifunga na kujitia loki. Huwezi kufungua mpaka utumie nguvu. Na ukifungua upande huu, upande wa nyuma unajitia loki. Huwezi kufungua mpaka utumie nguvu. Kwa hiyo hapa huku upande huu na huku nikifungua kwa nguvu, pap, namna hii nakuta zile karatasi zangu zipo. Umeona? Lakini kikifunga upande huu, nikigeuza upande huu, nikifunga kwa nguvu pap, nakuta zile hela zangu zipo. Si mmeelewa eh? Kwa hicho kitabu kimoja lakini kina pande mbili. Ngoja kwanza mpunga ni kimfukoni, usije ukayeyuka kweli. Masiala masiala mwisho kweli. Kwa hiyo bora hii mikaratasi sio mbaya. Kwa hiyo hiki kitabu kimoja lakini kina pande mbili. Usije ukadanganywa eti unapewa dawa ya chuma ulete ili uwaibie jirani zako uingie kwenye ushirikina. Ni ujanja wa kawaida, hauhitaji maarifa makubwa. Lakini la pili ni hii tunguli, ndugu zangu. Usije ukaamini bro kwamba mama yako mchawi, uongo. Hii tunguli imetengenezwa kisanii tu, hii pia inaitwa Kolombo. Ni usanii wa kawaida. Kilichofanyika hapa, hii tunguli ukiona inanasa hivi na upande huu kumbe nimegeuza hainasi. Tunguli hii ndani ina sumaku. Si inaeleweka? Nyewe wazee huko mnanielewa? Ehe. Unaona hichi kwanza hichi kioo mnakiona? Huku kioo kipo na huku kipo, kote kote kipo. Ehe. Hichi kioo pia ndani kina sumaku. Kwa kawaida ya sumaku upande mmoja huwa inashikana. Ndio maana hapa imenasa tunguli, unainyanyua kwa tabu kidogo namna hii. Lakini upande wa pili sumaku huwa inakataana. Sasa wazee mwangalieni, kumbe nimeshika na kitambaa ili nigeuze msione kama upande wa pili kuna kioo kingine. Wazee sijui bebe bebe bebe, uongo mtupu. Afu haya wazee angalie nani kamlogo. Haya nishageuza. Ukiangalia sumaku inagoma kukamatana. Inagoma. Baba mama yako ndio mchawi. Kumbe hii sumaku tu. Nimeeleweka inshallah eh? Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni katika mifano ambayo tumeitoa. Shekhe wangu, hujarogwa na mtu yoyote. Huu ndio mwili wako, sema tu ongeza kule nyepe nyepe kidogo na mboga za majani, damu isipungue. Lakini Lakini huu ndio mwili wako inshallah. Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, akuondolee maradhi. Na kushukuru pia umenisaidia jambo kubwa hapa. Siku ya Kiyama Mungu atakuonyesha kama hivi watu wamekaa, wewe umesaidia jambo. Na kushukuru, na siku nyingine karibu tena. Kesho kuna staili ya kumchinja mtu hapa uwanjani, naomba pia uje, sawa? Kesho tukijaliwa hapa asikose mtu, semeni inshallah. Tunataka tukuonyesheni mfano wa mtu aliyokatwa kichwa. Kichwa kinazungumza bila ya mwili, huwa kinafanyika nini? Na mwili unacheza mikono miguu bila ya kichwa. Na mkishangaa tutauomba mwili upitepite huko ukupeni mikono. Hamtaki? Na ikiwezekana tutaangalia upande wa kina baba na wa kina mama, tuchukue wapi? Tutachukua upande wa kina mama, binti mmoja. Semeni inshallah. Au huku? Huku. Wazee tuchukue huku, tuchukue huku. Huku. Oh. Wa huku wanataka wachinjwe wa huku, wa huku wanataka wachinjwe wa huku. Watu wa Ikwiriri hampendani. Akichinjwa baba potelea mbali. Na anasema akichinjwa mke wangu nitaoa mwingine. Ndugu zangu Waislamu, lengo letu ni kheri. Markazi Safina tunapatikana Kibada, Kigamboni, Dar es Salaam. Kila Jumapili tunafanya dua kubwa, umma wa watu hukusanyika mahala hapo. Ukijaliwa, muhadhara ukiisha, una jambo lako, una shida yako, njoo inshallah, karibu sana. Tunao vijana mahiri na sisi wenyewe tukishiriki katika mazoezi hayo kwa ajili ya kutafuta usaidizi wa halali bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa madawa ya kisunna, kwa Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na maelekezo yaliyo mema kwa waja wa Mwenyezi Mungu na mawaidha mbalimbali kwa ajili ya kujirejesha nafsi za watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, niseme tu kwamba kwa leo acha niishie hapa, tukijaliwa kesho tutaendeleza zoezi la pili insha Allah. Wallahu waliyu salihin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.